Babu, achana sisi kaka. Hem, tuachie maisha yetu, wewe nenda bwana, endelea na mambo yako.
Vipi?
Niambie Beni.
Vipi?
Namkaribisha nini huyu babu, achana naye.
Ngoja bwana.
Tunaweza tukazungumza ndugu yangu.
Ongea tu hapo familia nakusikia.
Sawa. Ile ingekuwa busara tungesogea kidogo.
Hamna mwanangu, hata hapa hapa fresh.
Basi naomba niingie hata ndani tuzungumze ndugu yangu.
Uingie ndani kwa nani huko ndani?
Zuia babu, huko ndani Delila hayupo mwanangu. Alafu sikia mwanangu Sule, sawa? Hapo kwenyewe nimefanya kinyamwezi sana, yani yeye kwa heshima tu itikeli nimeweka nyingi damu yangu, sawa? Wewe mwanangu ajikataa.
Sikia Beni.
Nisikilize kaka.
Si binadamu Beni.
Sawa, sikia nikuelekeze. Mimi sina chochote cha kuongea na wewe, sawa? Binadamu tunateleza ndio, wewe ushateleza, umeanguka hapo, nyanyuka, wewe endelea na safari zako. Sawa mwanangu.
Beni nisikilize.
Bro, ushaambiwa ondoka ndugu yangu. Tafadhali na kuheshimu blaza, sije kuvunjia heshima. Hebu usifanye mambo yakawa makubwa. Yaani kwa heshima tunaomba uende.
Niko nisikilize. Najua nimekosea ndio maana niko hapa. Sawa? Si binadamu. Alafu Beni ni mtu ambaye alikuwa ananisaidia vitu vingi sana.
Sikiliza.
Nimejifikiria ndio maana nimekuja hapa kusolve. Hem, jaribu basi kuongea naye.
Sikiliza, mimi siwezi kuongea naye chochote bro. Wewe sikiliza. Wewe kama vipi endelea na mambo yako. Endelea na mambo yako na sisi tuache na maisha yetu. Kwa hiyo hilo tokea inatosha basi.
Niko, jaribu.
Achana naye.
Wewe msikie.
Beni.
Wewe babu, nitakuchapa makofi.
Yeah. Haya mapenzi mbona sielewi, nampenda mimi, yeye hanipendi, amekuwa mkuki mchungu kwangu.
Karibu.
Wewe. Shosti, nini shida? Mbona unalia? Nini kimetokea? Au ndo tayari tena mshakiwasha maana? Una shida gani? Tayari. Sasa leo nitamuonyesha. Shemu! Oh, Shemu! Shemu! Tokesha nini? Acha nimvute aje hapa.
Ray, Ray, acha bana.
Haiwezekani akupige.
Hajafanya kitu.
Haya, niambie shida ni nini?
Nimkumbuka mama.
Oh, pole rafiki yangu. Usilie kipenzi. Usilie sana. Pole shoga yangu. Nilijua leo kashakusikia. Yaani leo ningemnyuka. Nimekuja, yani leo nimekuja kishari. Yaani leo sijui ningemfanya nini.
Hivyo hujawahi kuwa mzima mwanangu.
Uzima gani unataka? Wewe unataka uzima gani? Yaani wewe akupige tu hivi hivi.
Njoo hapa. Hajanipige bana. Nilikumisi kinoma lakini. Unajua kunifurahisha. Mbona surprise leo? Sijakutegemea.
Yaani
Umeachiwa au?
ushaanza habari zako, niachia nani? Yaani ubize tu kazini, si unajua tena.
Uko busy sana ndo maana sikupati kwa wakati siku hizi.
Mambo mengi yani. Alafu na uache kudeka deka unajua. Hizo unadeka sana.
Bora mimi nalia na mtu mmoja. Karibu kae.
Vipi habari? Maana nimekumisi vibaya mno.
Mimi pia ila unajua mimi siruhusiwi kutoka toka eh. Tangu nimeingia kwenye ndoa naomba omba ruhusa kama mtoto mdogo vile jamani, mimi si ujana wetu wewe, tulikuwa tunazurura.
Wewe.
Na mimi sikuzurura, mimi sikutoka. Nilikuwa na stress kidogo, naweza nikaenda nikaogelea nikarudi nikaenda huku hivi.
Sasa hivi ndio hivyo, nimekuwa sijui kufuli. Sasa sielewi, nalinda nyumba.
Shukuru sana Mungu. Umepata mume mzuri na ndoa yako ni nzuri. Hiki unachopitia na imani kitapita. Ni swala la muda tu. Na ndoa nyingi sio kufurahi kila siku. Kwa hiyo kuna mapito. Ndio maana tunashauriwa tuvumilie.
Unajua kushauri ni rahisi sana. Mimi sijali. Dada sana sijui. Unajua nini? Naona ndoa ni mateso. Ndoa ni maumivu. I think hiyo ndio maana halisi ya ndoa. Kwangu mimi hivyo ndo ninavyoelewa.
Hebu acha kujinyonyesha wenyewe. Najua vipi kwanza, lakini umekula?
Sijala bana, sijisikia hata kula mwanangu. Nafikiri nifunge tatu kavu.
Mimi najua shemeji kashakuvuruga na hamu yote ya kula imeshatoka. Ila najua kuna chakula chako unakipenda, ngoja nikakupikie utakula, si ndio?
Hatimaye naonja tena pishi lako. Hivi utarudi tena lini? Maanake nishaanza kuwa na hamu ya kula. Alafu najua kutotokea muda mrefu.
Amna, usijali. Sasa hivi nitakuja kila siku. Ukijisikia kula wewe nipigie, nitakuja kukupikia.
Wewe
Nini wewe? Amka hebu kwanza.
vipi shemeji?
Shemeji gani? Usianze kunikumbusha huyo mbwa.
Mzee matukio.
Unajua nachukia, simpendi. Na sitaki kusikia stori zake kabisa.
Huku mvua inanyesha kote mwanangu.
Yaani kote, ama ilipobakisha. Ila kwangu naona imezidi.
Ah bwana.
Haya mapenzi mbona sielewi, nampenda mimi, yeye hanipendi.
Suri, nenda wapi?
Hii tabia ya kuniuliza naenda wapi imeanza lini? Eh?
Naona leo mapema sana.
Okay, basi nakwambia naenda wapi ili iwe ni acha utoto. Alafu vipi kuhusu ile pesa ambayo nilikwambia unazidi?
Ah, mimi sijafanikiwa, samahani.
Hivi Delila, hivi ukiachana swala la kufanya mapenzi mimi na wewe, hivi ni kitu gani kingine unaweza ukanisaidia? Eh? Kwa sababu kama unashindwa kunisaidia kiasi kidogo cha pesa hicho, bora basi ungeendelea kubaki na Benli wako. Haiwezekani kiasi kidogo tu ushindwe mimi kunisaidia. Sikia Delila, kama unashindwa kunisaidia chochote, basi ni heri usio unanitafuta.
Wa bro. Bro. Mimi naondoka zangu ndugu yangu.
Fresh.
Baadaye basi kama vile. Ndio zangu kazini. Naona fua fua. Majonzi yashaisha. Hamna bwana, usiniangalie hivyo brother. Sijamaanisha kwa ubaya. Sasa baadaye basi.
Oya wewe Niko. Njoo bwana.
Kuna nini brother?
Hela yako ya kodi iko wapi? Nadaiwa kodi mwanangu. Kama mwenye nyumba katugia siku moja.
Baridi bro. Hii hapa basi. Sasa mida basi ndugu yangu.
Sema nilikuwa sijasahau.
Ah, mimi sijasahau wala nini.
Sijasahau hapo, wewe ulikuwa ndo ushaondoka.
Hamna, mimi sijasahau ndugu yangu, sema ndo hivyo, si unajua. Baadaye basi.
Poa.
Poa.
Baby, unajua kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nataka unifanyie. Sijui utaweza.
We nipe amri, kitu gani ambacho unataka nikufanyie?
Sijui utanifanyia kweli.
Sema nini? Mbona kama una wasiwasi?
Hamna baby, si unajua.
Kuwa huru. Ndio maana nimekutoa nyumbani tumekuja hapa. Nataka uwe huru. Zungumza chochote ambacho nataka nikufanyie.
Unajua ni baby? Twende nyumbani. Nikakuelekeze kila kitu nachotaka kukuambia.
Ndio tuondoke tena hapa turudi tena nyumbani. Sasa ndo mambo gani sasa?
Ndiyo baby. Yaani hili swala mpenzi wangu inafaa nikwambie tukiwa kitandani mimi na wewe. Nikiwa kwenye yale mambo yetu. Ndio inafaa nikwambie swala yenyewe. Au unaonaje?
Si niende tu hapa hapa lakini.
Hapa kelele nyingi, si unaona? Watu wengi, kelele haifai. Kwa hiyo nataka sehemu yenye utulivu, tuwe wawili tu. Twende basi baby wangu.
Wewe jambo lako hilo.
Hello.
Halo, vipi mambo?
Poa vipi?
Sawa, uko poa?
Niko poa dia, niambie.
Shoga yangu, kuna maeneo nimepita hapa, nimemwona Shemu hapa. Yuko na mwanamke mmoja hapa wamekaa, yaani wanavyoonekana, yani ni kama mtu na bibi wake.
Eh? Nini?
Kuna maeneo nimepita hapa, ni maeneo ya baa, nimemwona Shemu hapa amekaa na mwanamke mmoja tu, ila nahisi ni wapenzi. Nikutumia picha yao, nikutumia picha ili waone, uone kinachoendelea.
Sawa, nitumie.
Nakutumia sasa hivi, yaani washa data sasa hivi nakutumia hapo, unaona chapu haraka.
Sawa.
Haya, shoga yangu, wanaume hawa jamani, watatuua jamani. Siamini macho yangu nilichokiona.